Ni katika mihangaiko ya hapa na pale, Global TV inakutana na binti ambaye amekata tamaa ya maisha, haoni maana tena ya kuishi katika dunia, lakini kumbe anayo nafasi nyingine ya kutetea maisha yake. Ni katika jiji la Mwanza, mtaa ya Nyansaka Msumbiji, ambapo Global TV inakutana na mrembo huyu ambaye ameathirika na ugonjwa ambao unavimbisha sehemu mbalimbali za mwili wake. Ukimtazama ni mrembo kweli kweli, lakini hujafa hujaumbika. Amekata tamaa ya maisha, lakini wanafamilia wa Global TV wanayo nafasi ya kuhakikisha kwamba maisha yake yanarejea kama zamani. Anahitaji msaada wa matibabu ambao mpaka sasa hajajua msaada huu ataupata wapi.
Saada Hamza, natokea Nyansaka Msumbiji. Nimeweza kufika hapa nikiwa nina shida hususani malazi, mwili wangu nilivyo, malazi yangu yanayonisumbua, changamoto ninayoipitia mpaka sasa. Kiukweli nina changamoto kubwa sana ndani ya mwili wangu, ndani ya maisha yangu mpaka hivi sasa. Nina changamoto kuanzia nikiwa darasa la sita, ilikuwa 2008 nimeanza kupitia changamoto hiyo ya kuvimba mwili. Ninavimba mwili kila sehemu, ninavimba mwili kuanzia miguuni, mikononi, kote, yani mwili mzima mpaka sehemu za siri kote nimejaa makovu hayo. Kiukweli yananiuma sana, nateseka sana kiukweli. Nateseka sana. Sina raha, sina amani ndani ya maisha yangu. Nateseka sana. Mpaka hivi sasa nimeweza kufika katika hospitali ya Bugando. Matibabu ambayo yameweza kuongelewa pale, kiasi chake ni kikubwa sana ambacho sina uwezo mpaka hivi sasa. Wameweza kusema kwamba kinachohitajika ni operesheni pamoja na kuna sindano ambazo ziko pale ambazo takiwa nichomwe kila kovu, na kila kachupa kamoja kanauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo inatakiwa niwe nachomwa kila baada ya wiki moja, nachomwa sindano hiyo, na makubwa zaidi niweze kufanyiwa operesheni, na uwezo wa pesa hiyo sina. Kwa nahitaji msaada kutoka kwenu, nahitaji msaada kutoka kwa Watanzania wenzangu muweze kunisaidia ili niweze kufanikiwa. Makovu hayo ni ya saizi kama hivi. Kwa muda ambayo paka kuwa nayo na kama miaka 6 nikiwa nayo yakiwa yananisumbua. Ukweli ni kama sina familia kwa sababu sina msaada wowote mpaka kuweza kufika hapa. Hapana, sina mume. Kuna kipindi nikiwa kama sina, yani niseme kama kuna kipindi nikiwa hayaniumi sana, natembeza tembeza biashara, lakini kiukweli siwezi kwa sababu yananiuma sana, yananiuma sana. Yani nayo mpaka mguuni huku, mguuni penyewe kuna kipindi mguu unachechamaa, yanapasuka, yananiuma sana. Kwa hiyo nakuwa nashindwa hata kwenda kufanya biashara zangu, nashindwa hata kumhudumia mwanangu. Kwa kiukweli nateseka sana, nateseka sana. Nimeweza kupata matibabu katika hospitali ya Bugando, kwa niliweza kufanyiwa ambayo yalikuwa sehemu ya siri. Kwa mpaka sasa hivi nina kidonda sehemu za siri ambazo niliweza kufanyiwa operation huo. Kwa hiyo inatakiwa niweze kuchomwa sindano hizo ili kusudi siweze kurudi tena. Kwa mpaka sasa hivi hali ambayo ipo kwenye kidonda inaonyesha hali ya kuweza kurudi tena, kwa sababu ule muwasho umeshaanza kwenye kile kidonda na kuonyesha kwamba linaanza kutoka kovu. Kwa hiyo inahitajika nianze mapema hizo sindano, na kwa uwezo wa pesa sina mpaka sasa hivi bado sijaanza hizo sindano. Kwa Linaweza likarudi muda wowote, na wananiambia kwamba unapokatwa, ukichelewa kuchomwa hizo sindano, linalorudi ni zaidi ya lile lililokuwepo. Kwa hiyo litakalorudi nahisi kabisa linaweza likafunika kabisa sehemu za siri. Kwa hiyo naomba mnisaidie sana. Msaada ambao niliweza kupata, niliweza kufika kwa mkuu wa wilaya ya eneo nililopo, lakini waliniambia hawana msaada zaidi ya kutoa kibali. Walinipa tu kibali, nikaweza kuchangisha pesa ambayo iliweza kunisaidia kufanya operation ya kwanza. Kwa mpaka sasa hivi sina tena uwezo wa kufanya lingine wala kujisaidia ili niweze kupata hizo sindano na operation inayoendelea. Kiukweli ninachokiomba, naomba msaada kutoka kwao ili kusudi niweze kupona na mimi niwe kama wengine, niweze kuwasaidia na wengine na mimi ili niweze kumsaidia na mwanangu pia, kwa sababu kuna kipindi ananizidia, nashindwa ni kufua nguo za mwanangu, nashindwa hata kumhudumia mwanangu. Kwa hiyo nahitaji sana msaada mkubwa ili kusudi niweze na mimi kufanya mambo yangu mengine, ili kusudi nisiweze kupita kuombaomba. Nimeshachoka kuombaomba, nahitaji na mimi niweze kufanya mambo yangu, niweze kufanya biashara zangu, niweze kujikidhi mahitaji yangu mwenyewe. Kwa wale ambao wataweza kunisaidia, ninakaa Nyansaka Msumbiji, Mwanza, lakini kwa namba yangu ya simu natumia namba 0762210781. Nyansaka nakaa kwetu, ni nyumba ya familia. Naishi na mwanangu pamoja na mtoto wa dada yangu. Yeye mwenyewe hana uwezo, dada yangu hana uwezo, ameolewa tu, lakini hana uwezo wowote wa kuweza kunisaidia, na ndio maana nimeweza kufika hapa. Ndugu zangu wengine, kuna kaka zangu wapo Kigoma kwao na mama huko, lakini hawana msaada wowote, ni walevi tu, yani hawana msaada wowote wa kusema wanaweza kunisaidia chochote. Mtoto ana mwaka mmoja, ana mwaka mmoja na nusu, na baba wa mtoto kiukweli siwezi nikajua alipo mpaka hivi sasa, kwa sababu sina mawasiliano naye. Nilipotezana tangu nikiwa hata sijajielewa kama nina ujauzito. Kwa yani kiuchache sina mawasiliano naye na wala sifahamu mpaka sasa yuko wapi. Nilikuwa nalo ndio na ile tatizo na kuweza kuendelea na mimi kwa sababu ya hili tatizo, na inawezekana ikawa hivyo kwa sababu hakuweza tena kuendelea na mimi. Kwa hiyo itakuwa tatizo langu ndo lilomkimbiza kwa sababu hakuendelea tena kuendelea na mimi mpaka hivi sasa, na wala sijui yuko wapi. Ndoto ninayo kwa sababu ugonjwa naona kama ndo unanikatisha tamaa, kwa sababu nashindwa hata kufanya biashara zangu, nashindwa hata kutoka kwenda mbele za watu nikiwa ninajiogopa kulingana na ugonjwa nilionao, kwa sababu naona kama watu wote wananiangalia mimi, naona kama watu wote wanakuwa wananikashifu mimi tu. Kwa hiyo napenda ndoto, yani napenda mimi kuja nikipona. Kwanza natamani mwanangu, kwanza natamani nimfanyie mambo makubwa sana, kwa sababu ni mtoto wa pekee na sikutegemea kama nitampata. Sikutegemea kabisa kama nitampata mwanangu. Kwa hiyo na ndoto naye nyingi sana, nikipona natamani sana nimsomeshe ili aweze kuja kunisaidia baadaye, na natamani kuwasaidia na wengine tena watakaopitia changamoto kama zangu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.